Naam, tumerejea viwanjani, tunazungumza taarifa za michezo na kwa sasa tupo kwenye joto la Afrika. Hizi ni taarifa ambazo huwa zinahusiana na masuala mbalimbali ya michezo ambayo yanajiri kwenye bara la Afrika. Na jana kulikuwa na kizungumkuti sana wakati mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulitakiwa uchezwe kati ya USM Alger ya Algeria dhidi ya RS Berkane ya Morocco kutokufanyika. Taarifa nyingi zikawa zinazungumzwa, kila mtu akiwa anazungumza kwa namna yake jinsi ambavyo anaelewa sakata hilo, lakini ni sakata ambalo linazungumzwa kwa sasa hivi kwa undani zaidi hapa viwanjani, na tutazungumza na Kamarada Baruan Muhuza, mmoja kati ya waandishi nguli lakini pia wakongwe, wamefanya kazi kwenye tasnia mbalimbali, kwenye tasnia ya michezo, lakini kwenye masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kisiasa ama siasa za kimataifa. Pia ni mbobevu ambaye anaweza kuzungumza nasi kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili hapa, na napata nafasi ya kuungana naye hapa kuweza kujadili hiki ambacho kilitokea siku ya jana kwenye mchezo kati ya USM Alger dhidi ya RS Berkane. Kamarada Baruan Muhuza, karibu sana viwanjani.
Asante Mangasole.
Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao tunawatumia mara nyingi kwenye matukio tata, tukaona viwanjani pia tukuite, ukiwa ni mtangazaji nguli, umefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kijamii, kisiasa na mambo mengine. Tatizo kubwa hasa ambalo lilisababisha mchezo kati ya USM Alger dhidi ya RS Berkane usifanyike, kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa katika mitandao mbalimbali ni masuala ya jezi, kwamba jezi zilishikiliwa, jezi zilishikiliwa. Nini ambacho kinapelekea mpaka ionekane hivyo kwamba jezi zilishikiliwa? Kwa namna gani wamekataa jezi zile zisitumike kwenye mchezo,
Asante. Unajua mpira wa Afrika na kwingineko kote duniani, mpira umetumika kama daraja la amani, usalama, maridhiano. Inawezekana kuna nchi na nchi ama mtu na mtu wamehitilafiana, lakini kwenye football ama tuseme michezo, lakini zaidi football imekuwa moja kati ya nyenzo za kurejesha mahusiano ya nchi na nchi. Imekuwa hivyo kwenye nchi nyingi tu, na hata kati ya Morocco na Algeria zimekuwa katika hatihati ya mahusiano yao tangu nchi hizo zinapata uhuru. Miaka ya 70 ya Morocco, lakini pia mwaka 62 imepata uhuru Algeria. Bado hawana uhusiano mzuri mpaka leo tangu wakati huo, na kwa sababu tuna muda tutazungumza hilo, lakini kwa kujibu kwanza swali la msingi, kwa nini jezi zinasemwa? Jezi za Renaissance Sportive de Berkane ama RS Berkane, jezi zao wametoa zina hapa kifuani hapa kuna logo yao na hapa,
kama inavyoonekana kwenye television pale?
naam, unaona vile ilivyo.
Yeah.
Sasa pale kwenye mtengenezaji wa jezi pameandikwa nini, sijui sports, alafu pembeni kuna hiyo logo ya timu. Hicho katikati unachokiona chenye nyekundu pale, hiyo ni ramani ya Morocco. Hiyo ni ramani ya Morocco. Kuanzia pale kwenye, kama unaona labda ningeweza kusimama ningeionyesha, kama ingekuwa hapo ningeonyesha hivi.
Hapo pembamba pale.
Hiyo nyembamba yote ni nyembamba, hiyo ni Morocco kwa ujumla wake. Sasa ramani ya Morocco, labda nisimame hapa nionyeshe kidogo.
Yeah.
Kwa hapa hii inaonyesha vizuri. Unaona hii ni Morocco.
Ndio.
Huku ni Algeria. Hapa chini kuna Mauritania.
Ndio.
Hiki kipisi hapa, hiki kinchi hapa hivi, hii ni Sahrawi. Kwa Kiarabu inaitwa Sahrawi. Hii ni Sahara Magharibi.
Ndio.
Nafikiri umewahi kusikia nchi inaitwa hivyo.
Yeah.
Sasa hii Morocco inaikalia kwa mabavu. Hapa Mauritania walivyoachiwa uhuru wao hawa Morocco kutoka Hispania, waliwapa uhuru wa pamoja nchi yote watatu pamoja na Mauritania. Lakini Mauritania wakapewa umiliki wa kuisimamia hii. Na baadaye Morocco akasema hii ni sehemu yetu. Algeria ndio mfadhili mkuu wa hawa Sahrawi. Sasa turudi tukae tulichambue, limeshaeleweka bila shaka.
Sawa, wameshaelewa kwa nini swala la jezi, na hii ni ramani yeah.
Ramani hii hapa ametusaidia sana, tumpongeze huyo. Ni director nani anayehusika na kutengeneza, lakini imeshuka chini sana.
Lakini huku chini kuna kitu tunakikosa ya.
Sahrawi huko ndio ilikuwa hii hapa inaonyeshwa hapa Sahara kwa chini kidogo. Sasa iko hivi, Algeria ni mfadhili mkuu wa Sahara Magharibi, hiyo nchi ambayo mpaka tunapozungumza leo haina mamlaka kamili kama ya kinchi kama ilivyo navyo, kama ilivyo Palestina hivi.
Yeah.
Na baadhi ya maeneo mengine hapa duniani machache, lakini anakaliwa kwa mabavu na baadhi ya watu wengine. Sasa Morocco wana ugomvi na Algeria kwa sababu mbalimbali, na hili swala la Sahara likiwemo, ndio swala kubwa zaidi ni hilo.
Ambalo ndio swala kubwa,
Kwa maana hiyo kitendo cha RS Berkane kwenda Algeria wakiwa na jezi ambazo zina ramani ya Morocco ambayo imeijumuisha Sahara Magharibi, kwao ni haramu.
kuwa ni sehemu yao.
Wanasema huwezi kuijumuisha Sahara Magharibi ambayo sisi tunaitetea na nyinyi sio sehemu yenu. Nafikiri umenielewa hapo.
Naelewa kile unachokizungumza.
Kwa mgogoro wa zile jezi, kwa nini jezi, kwa nini jezi? Na kuna watu wanasema oh, zina ramani ya Morocco. Sasa ramani ya Morocco shida ni nini? Shida kwa Algeria ni kwamba hii ramani yenu ambayo nyinyi mnaitambua, sisi hatuitambui kwa sababu mmeikalia kimabavu Sahara.
Ni
Hii ramani unayoiona hapa, sina hakika wameipata wapi. Unaona wameitenga Sahara Magharibi, unaona ina rangi tofauti na ile ya Morocco.
yeah.
Lakini wao Morocco wameijumuisha, hiyo ni nchi moja. Kwa hiyo Algeria wanapambania hilo. Sasa jezi zile wachezaji wa Berkane walivyotua uwanja wa ndege walikuwa wamevaa majaketi yao na nini ambayo pia yana hizo nembo na kila kitu.
Hizo ramani
Wakaambiwa hapa hamuingii. Wakasema sisi tumekuja kucheza mpira, na nikamwambia sawa, lakini hapa hamuingii na hizo nguo ziko namna hiyo. Kwa hiyo ubishi ukaenda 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 kwenye kuwakagua mabegi yakakutwa na jezi ambazo zitatumika kwenye hiyo mechi pia zina hiyo, ndio hizo jezi ambazo umeziona zina hiyo ramani hapa.
ndio
Wakamwambia hapa hizi jezi haziingii kwenye nchi yetu kwa sababu ni haramu, it's illegal. Ramani ya namna hiyo sisi kwetu hatuitambui.
ramani ambayo mnasema kwamba ni ya Morocco, sisi hatuitambui,
Naam, hatuitambui. Kwa hiyo hiyo ndio mgogoro, ni ramani kwenye jezi ya Berkane. Sasa wale walizuiliwa pale kutwa nzima ya Ijumaa. Ni tangu Ijumaa huo mgogoro umeanza. Mtu mwingine anaweza kadhani labda walikwenda siku hiyo hiyo jana, tangu Ijumaa wamezozana airport pale, picha hizo zinaonyesha wako stranded hapo. Wakakubali wale kwamba hawatoingia na hayo majaketi yao, yakaachwa pale na mizigo ya majezi ikaachwa, kwa sababu walibidi wakubaliane kwamba wachezaji waende hoteli wakapumzike, wapate na muda wa kufanya training, halafu viongozi watabaki wanashughulika na huo mgogoro wa kuingiza ama kutokuingiza jezi zao kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo Jumamosi ikafika, ikashindikana. Ikafika Jumapili, siku ya mechi, wameenda uwanjani na wakaingia dressing room, wakakuta kuna jezi
ambazo zimetoka
hawajui zimetoka wapi. Ehe, kuna jezi zimepangwa kabisa pale, bwana, tumewaandalia jezi hapa mtavaa, lakini zile zenu hapa hamwezi kwa sababu zina ile ramani. Jezi ambazo zipo pale zilikuwa hazina hiyo ramani ya Morocco, lakini na kila kitu, logo ya Berkane na yule mtengenezaji wao yeye yupo, lakini wakasema sisi hatuvai hizi jezi, sisi hatuzitambui, nani kazileta hapa, hatuzitambui hizi jezi, ni fake, sisi hatuvai.
wadhamini wao
Kwa hiyo mgogoro ukawa ni kwamba mtavaa au hamvai na mechi itachezwa au haichezwi. Maafisa wa CAF na wengine wamejadiliana kwa muda wote ule, wengine wale USM Alger wao wameingia uwanjani, wamepiga jaramba na wamejipanga kwa ajili ya kucheza mechi, lakini waamuzi wakawa wameshapata maelekezo mengine kutoka CAF, na ukumbuke kwamba CAF ilikuwa imesha wasiliana na serikali na FA ya Algeria kuwaomba wahakikishe hizo jezi zinapatikana na mechi inachezwa, lakini ilishindikana.
ni Algeria. Nikirejea kwenye hili sakata, tunashuhudia hata wachezaji wa USM Alger wakati wameingia na bendera za Algeria uwanjani. Baadhi ya mashabiki wameingia na bendera ambazo zinaitambua ambazo West Sahara wenyewe, Sahara Magharibi wenyewe wanaitumia bendera ile kama bendera ya taifa lao, wakiamini kwamba wao wapo nchi huru.
Sahara Magharibi
Mashabiki wengi wameonekana wakiwa na hizo bendera uwanjani. Ni kitu ambacho kiliandaliwa toka zamani kwamba kinaenda kuzungumza hali halisi kati ya Morocco na Algeria,
ni siasa. Siasa za Morocco na Algeria kama nilivyosema mwanzo, zimefika mahala pagumu sana. Inawezekana labda wengi wamesahau, lakini CHAN ama mashindano ya mataifa bingwa ya Afrika iliyofanyika mwaka jana Algeria, Morocco waliacha kwenda kucheza na wametoa taarifa ya kutokwenda saa chache kabla ya mchezo kuanza, mashindano kufunguliwa. Na utakumbuka kwamba Morocco mgogoro wao ni kwamba mwaka 2021 mwezi Agosti, serikali ya Algeria, mgogoro ulivyozidi kuuma sana, wakaamua kufunga mpaka
na ni mpaka sasa
mpaka leo. Kwa hiyo Algeria imepiga marufuku, hakuna gari wala ndege ya Morocco inaingia Algeria, hakuna chochote, yani marufuku.
Wala kutumia pwani ya bahari ya Atlantic,
Kwa hiyo ukitaka kuingia Algeria kama unatoka Morocco, inabidi upite nchi nyingine ama ukaingilie Tunisia ama Mauritania ili uweze kuingia tena Algeria. Kwa maana hiyo utatumia usafiri wa chombo kingine, sio cha Kimoroko.
sio cha Morocco.
Yeah. Sasa wao Morocco walitaka timu yao itoke Rabat, mji mkuu wa Morocco, waruke na ndege yao moja kwa moja mpaka Constantine. Constantine ndio mji ambao ulikuwa unachezea, umepangwa, timu ya Morocco imepangiwa kituo chake pale. Serikali ya Algeria ikasema ni marufuku, ndege yenu haikanyagi kwenye nchi yetu. Kwa mkitaka tafuteni njia nyingine mje muingie mcheze mpira. Kwa hiyo Morocco akasema si hatuji, na ndo sababu kuona Morocco amepewa adhabu yote na CAF.
Na hata hawa RS Berkane wakati wanaingia Morocco hawakuingia kwa kutumia chombo chochote kile.
Walikwenda na ndege ya Hispania. Waliingia kutoka Hispania.
Kitu ambacho bado kinaendelea kuleta hii sitofahamu kwamba tunategemea kuna siku hali itakuwa sawa, kwa sababu Morocco inaenda kuandaa AFCON hivi karibuni. Algeria ni miongoni mwa mataifa mazuri sana kisoka, yanaweza pia akashiriki AFCON hiyo. Unaona mambo yanaenda kuwa sawa kabla ya 2027 kwenye masuala ya michezo.
Sielewi 2027 itakuwa huku na 2025 Morocco.
2025 ya kumradhi.
Hakuna atakayekuwa na jibu kwa sababu huu mgogoro nimesema tangu Algeria inapata uhuru mwaka 62 wao wamekuwa katika harakati. Ni unajua Algeria ni kama ilivyo Tanzania hivi, ni nchi za harakati kuhakikisha mwingine anapata haki yake. Wakati rais wao Ahmed Ben Bella ameingia mamlakani mwanzoni kabisa, alihakikisha wapigania uhuru mbalimbali wanapata nafasi pale Algiers, mji mkuu wa Algeria, na hata wapigania uhuru wa Tanzania wa vyama vya umoja wa vijana, ile PAFMECA ilikuwa Algiers, makao makuu ya chama cha ukombozi wa Palestina PLO ya Yasir Arafat yalikuwa pale Algiers.
Algeria.
Na ugomvi wao hauishii tu kwamba ni hiyo Western Sahara ama Sahara Magharibi, hiyo Sahrawi, lakini pia mgogoro unahusu mahusiano ya Morocco iliyoingia na Israel miaka ya karibuni hapa. Ile imechagiza kwa sababu Algeria wanasema sisi Waarabu tunaipigania nguvu za Waarabu wenzetu wale wa Palestina, kwa nini nyinyi mnaenda kuungana nao tena? Ujue kwamba baada ya kufariki kwa Mfalme Hassan mwaka 99 aliingia mamlakani kule Morocco, aliingia mamlakani huyu Mfalme Mohamed wa sita. Alivyoingia yeye, sera yake ilikuwa ni kurejesha mahusiano na Sub-Saharan Africa, yani Afrika kusini mwa Sahara, yani nje ya zile nchi nyingine tano za Kiarabu.
Hakutaka mahusiano nao,
Wana mahusiano huo, kwa mfano wao naam, sasa huku yalikufa hayakuwepo.
lakini zaidi alitaka
Morocco ujue imerudi kwenye, haikuwepo kwenye umoja hata wa nchi za Afrika, ilijitoa mwaka 84 baada ya Sahara kupata kiti kwenye umoja wa nchi huru za Afrika.
baada ya kutambuliwa kama ni taifa huru.
Waliwatambua kwamba nyinyi tunawatambua, kaeni hapa na kiti chenu hiki. Morocco ikajitoa kwenye OAU wakati huo inaitwa mwaka 84, kwa sababu nyie mmeamua kuwatambua hawa, sisi hatukai nao meza moja, wakajitoa. Lakini baada ya huyu mfalme wa sasa Mohamed wa sita kuingia mamlakani, akaamua kupambana kurejesha nchi yake katika jumuiya ya kimataifa ya Waafrika wenzao. Kwa hiyo anabishana sana na wenzao, lakini sasa unajua ni mfalme, kwa hiyo mambo hayaendi vizuri, lakini anapambana. Utakumbuka mwaka 2016 mwezi Januari hivi, ilikuwa mwezi Juni ama Julai, ilikuwa mwezi Julai, alikwenda Kigali, Rwanda, kulikuwa na mkutano wa viongozi wakubwa wa Afrika, akapeleka barua ya kuomba kurejeshwa tena kupokewa kwenye Umoja wa Afrika AU sasa.
Ndio.
Na hawakuweka sharti kwamba tunataka mwatoe Sahara, ila aliona tu bwana anakwenda, acha tuwemo na wao, lakini bado sisi tutaendelea kutambua hii ni eneo letu.
Wawepo, yeah. Sawa.
Na Sahara wanasema hawa si wenzetu, wanaendelea kujitenga kwa namna hiyo. Kwa hiyo walivyokuja, wamekuja katika wakati ambao ameingia uhusiano na Israel. Hii ikaleta mgogoro mwingine na baadhi ya Waafrika wengine.
Na Israeli, Marekani pamoja na Ufaransa wanatumia kwamba ni miongoni mwa watu ambao mataifa yanayoshirikiana kwa ukaribu sana kuendelea kuleta utawala, yani kuipatia Morocco utawala wa eneo lile.
Ni ngumu sana Morocco ni kuishikilia tu hiyo Sahrawi na inawapa shida sana kwa miaka yote hiyo. Sasa wamekuwa wapole kidogo, ni kama wanatulia kimya kimya, japokuwa kuiachia Bado ni jambo gumu. Ndio maana unaona mgogoro ni mkubwa mno kati yao na Algeria kwa maisha yao yote. Wamepata uhuru mwaka 75 au wamepata uhuru mwaka 62, bado hali ni ngumu, japokuwa wanatembeleana hapa na pale mara chache. Mfalme wa Morocco huyu wa sita, Mfalme Mohamed wa sita amewahi kwenda Algiers kwenye baadhi ya shughuli za kiraia, lakini rais wa Morocco pia amewahi kwenda kama mara 4, 3, 4 hivi Morocco kwenye shughuli mbalimbali, ikiwemo kwenye mazishi ya Mfalme Hassan mwaka 99. Lakini bado uhusiano wao si mzuri sana mpaka hapa. Kwa hiyo kwa swali lako kwamba AFCON ya mwakani itakayofanyika Morocco itakuwaje, kwa kweli hakuna anayeweza kujua nini kitakuwa, japokuwa Morocco haijafuta uhusiano na Algeria yenyewe, wako wanaona sawa tu, lakini Algeria wamefuta uhusiano wao, japokuwa hawajafunga ubalozi pale Rabat na wala wao hawajafunga ubalozi kule Algiers, lakini ni ubalozi tu zilizopo, lakini uhusiano wao uko katika hali ambayo si nzuri sana.
Rabat bado. Wakati nafuatilia hili nikaenda mbali zaidi kuona ni taifa lenye watu takriban 600,000 sasa hivi, hawa Sahara Magharibi wanatajwa kuwa na watu takriban 600,000, lakini baadhi ni wakimbizi ambao wapo nchini Algeria. Algeria wapo nao, na wengine wapo kwenye eneo ambalo kwa sasa hivi Morocco inalishikilia takriban wanasema asilimia kama 40 ya eneo lake linashikiliwa na Morocco, na asilimia chache kama takriban asilimia 20 ni hawa ambao wapo kwenye eneo ambalo wenyewe wanajua kabisa kwamba sisi ndo Sahara Magharibi. Unaona kuna siku mpira utarudisha mahusiano kati ya Morocco na Sahara Magharibi pamoja na jirani yake Algeria? Kutokana na ukongwe wako kwenye masuala haya, umeshuhudia mambo mbalimbali yakifanyika. Unaona kuna siku mpira utarudisha haya mahusiano kuwa sawa?
Ilitegemewa pengine hata hizi mechi za CHAN mwaka jana ingekuwa sehemu ya kuweka hiyo suluhu, lakini kilichotokea ndio hicho. Morocco hawakwenda kwa sababu wamesema sisi hatuwezi kuja huko kwa namna hiyo, na mechi zitachezwa mwakani za AFCON. Algeria ni miongoni mwa favorites, yani ni miongoni mwa timu ambazo zinategemewa zitafaulu tu kwenda kucheza. Watakwenda? Je, watafanya fanyaje? Maana yake kama ni ramani ni kuwakera, wao wanaweza kaamua kuwakera zaidi, wakaichora kila mahala hiyo ramani yao inaonyesha na wao Sahrawi wako mle. Lakini tunaamini bado majadiliano pengine yataendelea kufanyika, japo kwa yamefanyika mara nyingi. Wameshapigana vita kabisa hawa mwaka 63.
Yeah.
Vita, kuna vita inaitwa vita ya mchanga, walipigana vita mpakani kubwa sana, wamepigana vita kama 6 hivi za hapa na pale.
Takriban miaka 16.
Na karibuni karibuni hapa ilikuwa ni ile mwaka 94 kuna milipuko mikubwa ilitokea Marrakesh, Algeria wakatuhumiwa ni wao wamefanya hiyo. Lakini pia pamoja na kwamba Algeria Morocco wanawatuhumu Algeria kujifanya kuwapambania hawa Sahrawi, wao nao Algeria wanawatuhumu Morocco kwamba wao wanawasaidia watu wa Kabili. Kuna timu nafikiri umewahi kuisikia, JS Kabili imekuja.
JS Kabylie. Shawahi kuja Tanzania kucheza dhidi ya Simba,
Yes. Kabili ni eneo kubwa, eneo ambalo kule Algeria lina mpango wa kujitenga kutoka kwenye lina muda mrefu, lina muda mrefu.
na wenyewe wanaanzisha vuguvugu la kutoka Algeria.
Sasa Algeria serikali yake inadai kwamba hawa Morocco wanawasapoti wale watu wa Kabili ili kujitenga.
Kwa hiyo imekuwa ni vice versa.
Kwa kila mtu anamshika mwenzie pabaya kwamba hakuna lolote, wewe unamsaidia huyu, unamsaidia huyu. Kwa hiyo mahusiano yao yanazidi kuvurugika, na hata ujue kwamba kuna bomba la pamoja la mafuta natoka Algeria kwenda napita Morocco, afu inakwenda yes, kwa ajili ya kupeleka gesi na mafuta inakwenda Hispania na Ureno.
Linaingia Ulaya.
Unajua wale ndio wako karibu zaidi na Afrika, Ureno na Hispania.
Yeah.
Sasa kwenye mji wa Sevilla ule ndio upo karibu kabisa na Morocco. Sasa lile bomba limefungwa kabisa.
Ambapo mnufaika mmoja alikuwa ni Morocco, alikuwa ananufaika nalo
Algeria, Morocco ni miongoni mwao, ni kwa sababu ni bomba la pamoja. Kwa wamefunga ile bomba kwamba nyinyi hamna maana, kwa tunafunga na ile bomba, kwa hiyo mtatafuta njia zenu nyingine. Hawa wametafuta njia ya kupeleka mafuta Ureno kwa namna nyingine bila kupita Morocco.
bila kupita Morocco.
Wanajiweza, lakini kuna shida kubwa ambayo wataipata wale watu wa Ulaya kwa kutaka hizi resources kutoka Afrika na hasa Algeria, kwa sababu Morocco ndio ilikuwa njia rahisi, kwa sababu ni karibu zaidi kuliko Algeria kwenda Hispania wapi. Kwa hiyo kuna shida kubwa, na nakumbuka mwaka jana wakati wa uzinduzi wa mashindano ya CHAN, Mandla Mandela ni mjukuu wa Nelson Mandela. Alipata fursa ya kuzungumza kwenye uzinduzi wa ile CHAN. Yule bwana akafyatuka pale maneno ya kuwaponda Morocco kuikalia Sahrawi.
Morocco.
Ujue Nelson Mandela alikuwa pamoja na mambo mengine, alikuwa mpambanaji mkubwa wa kudai haki za watu wa Morocco, wa Sahara pamoja na wa Palestina. Aliwapambania sana. Kwa
Na ndio maana hata ukishuhudia bendera ya hiyo Sahara Magharibi, ukitazama ina mfanano na dhidi ya Palestina.
ni hivyo, lakini ni wote ni waathirika wa namna moja hawa. Kwa hiyo kuna shida hiyo.
Sawa. Nikushukuru sana Kamarada Baruan Muhuza, umetusaidia sana hilo, na kwa wale ambao pengine walikuwa hawajajua kile ambacho kilijiri kwenye mchezo ambao utarajiwa kuchezwa jana kati ya USM Alger dhidi ya RS Berkane, pengine utakuwa umepata kwa undani kuhusiana na taifa hilo la Sahara Magharibi ambalo bado linaendelea kuleta mvutano. Ni taifa ambalo lina majirani wa tatu kwa maana ya kusini yupo Mauritania, lakini upande wa mashariki anapatikana Algeria na upande wa kaskazini anapatikana Morocco, taifa ambalo linatajwa kuwa na hazina kubwa ya phosphorus, moja kati ya kemikali ambayo inatumika kwenye mbolea kwa ajili ya kukuzia mimea, lakini pia likiwa linatajwa kuwa na hazina kubwa sana ya madini ya chuma. Unaweza ukaangalia jinsi ambavyo taifa hilo linagombaniwa sana, na kuna kipindi pia Mauritania na mwenyewe alishawahi kuingizwa kwenye huu mgogoro, lakini baadaye yeye akaondoka akaacha Morocco anapambana.
Mauritania kuingia kwake ilikuwa ni mwaka 73 mpaka 75, ambapo Hispania walipomwachia uhuru Morocco, maana ndo alimtawala Morocco, alikabidhi ile Sahara Magharibi kwa Mauritania,
Sahara Magharibi kuwa sehemu yake.
Baadaye Mauritania walizidiwa nguvu za kibabe na nini, wakanyang'anywa ile, wakaliachia bana, basi hatutaki mgogoro na mtu, wakaliacha. Kwa Morocco ikawashikilia, ndio mpaka leo.
Sawa, ni
Kwa hiyo mambo masuala sasa, matokeo ya hii mechi sasa, mwisho wa yote ni nini kitakuwa? Ni kwamba CAF imeamua kuwaambia, imepeleka hili jambo, ili shauri imelipeleka kwa kamati ya mashindano ya CAF itoe uamuzi kwamba itakuwaje baada ya hapa.
ndio.
Unaweza ukajiuliza maswali mengi kwamba FA ya Algeria itapewa adhabu, lakini kwa kosa gani? Wao hawawezi kuihukumu, CAF haiwezi kuihukumu serikali ambayo ndio iliamua kushikilia vile vifaa na kuwazuia.
Hapa ndo FIFA huwa inakataa,
Lakini pia wale USM Alger wao kosa lao nini pia? Wao hawakuwazuia wale na nini. Kwa hiyo kuna shida ipo katikati, lakini wameshatangaza Algeria kwamba endapo CAF itawafungia FA itawapa adhabu ama kufungia USM Alger, wanavitoa vilabu vyao vyote kwenye mashindano ya CAF.
na wanaweza kukutana na rungu la FIFA
FIFA
la serikali kuingilia mamlaka ya kuingilia,
serikali haijaingilia, sioni kama imeingilia.
lakini pale uwanja wa ndege jezi zimeshikiliwa na hawajashikilia timu.
Iko hivi, hapa nchini kwetu ni marufuku mirungi, sawa sawa, eh? Kenya ni ruksa.
Yeah, ni ruksa. Yeah.
Sasa una mgonjwa unamleta kwenye matibabu hapa Tanzania, lakini anasema huyu mgonjwa bila mirungi hawezi kusurvive. Kwa hiyo ni mirungi yake tu tunaingia nayo kwa sababu tunamleta kwa matibabu.
Tunaingia nayo kwa sababu ni mgonjwa.
Wanakwambia mirungi haiingii, si atakufa mgonjwa wenu. Serikali haijaingilia afya ya huyu mgonjwa.
Sawa,
Kwa hiyo wale walizuia jezi kwa sababu ya ni kama sera ya nchi yao kama nchi Algeria, bila kujali chochote kama nchi.
kile ambacho wanakiamini.
Morocco kushikilia Sahrawi kwao ni haramu.
Sawa.
Kwa hiyo
Shukran sana Kamarada Baruan Muhuza. Tumezungumza kwa kina sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaajiri jana, na tutaenda kupata mazungumzo haya pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya Azam TV, na utaenda kufuatilia huko Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Usikose pia kufuatilia mahojiano haya maalum na Baruan Muhuza ambayo nimefanya hapa kuhusiana na hili.